Tafadhali naomba uambie mzee wako mkomandi atoke hapa kwa saa hii. Nataka nidili nao kwanza.
Wewe toka. Toka uende zako.
Nisikize mzee mwenzangu, vile umeniuliza, wacha nikwambie. Mwanamke vile nilifundishwa na babangu hafai kukuwa na pesa zaidi ya 2,000.
Nitadili na yeye kama mzee, unajua siwezi dili na yeye kama mtu wa kawaida kwa sababu ni rika yangu.
Wewe daktari usifanye babangu ajikune vile ulimfanyia.
Juu hata nikimpea punishment hapa, naweza mpea punishment hata atoe longi hapa na unajua itakuwa vizuri.
Ati atoe longi. Daktari surely.
Kwa sababu
Hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafaa. Unajua guys, sasa mimi nimeita daktari venye Mama Alice amesema. Unajua pia si vizuri mtu anadhulumiwa manze na pesa yake hivyo na hivyo, na hiyo pesa inakuwa wasted in that way. So ni vizuri tungeita daktari akuje aongee na hawa kama watarudisha pesa. Wakikataa so tutaona venye tunafanya.
We Msafiri, wacha kuongea maneno mbaya bwana. Wewe sasa unasema kudhulumiwa. Nani amemdhulumu kwani swali?
Umemdhulumu, umetoa pesa yako ukapea wasichana. Hiyo ni kudhulumu. Na pesa ni yake, jasho yake.
Hapana, hapana. Nimekuambia mara nyingi ya kwamba jasho yake nilipewa huyu na Mungu.
Sawa, tulia basi.
Hata kwa harusi, hata kwa harusi.
Ni sawa. So daktari kwaje?
Wewe daktari.
niko salama.
Uko salama kabisa?
Nimeshukuru. Nimeshukuru. Nimewasili hapa.
Unaona anacheka na daktari.
Ndio. Yes.
So hata akicheka na yeye siendi amemuita.
Labda wanatakana. Mbona amemuita?
So mbona anacheka na yeye?
Yeye hizi solve mambo za familia yake kando.
Unajua hivyo ndivyo sasa hata akiwa kwa nyumba acheki na mimi, anacheka na wengine wageni.
Na ndio kwa maana sasa mimi naingililia nasaidia zile kazi zenye tulikuwa tunasema.
Imagine.
Na mimi naingililia wapi?
Wewe tulia nyinyi.
Wewe ni mwizi wa pesa wewe nyama.
Naomba tu heshima, naomba heshima kwa sababu vile nimekuja hapa.
Heshima gani? Daktari, inafaa tuongee peke yetu watu wawili.
Ngoja wewe.
Vile nimekuja hapa inadhihirisha mambo. Inadhihirisha mambo mingi sana. So naomba mahali niko, naomba mnipe heshima yangu.
Kudhihirisha nini?
Sawa sawa. Tafadhali usiongee mambo ambayo itanikera moyo. Na wakati nimechunguza hii kesi naona ni wewe ndio uko na makosa. Sawa sawa mzee.
Kera namna gani?
Tafadhali, asante.
Aya, so
Daktari.
Daktari we kama ni mzuri, kama mzuri,
wewe nyamaza kwanza. Mtaongea na yeye basi, hiyo kitu nataka kumwambia kwanza.
daktari kama ni mzuri.
Ngoja utaongea na yeye.
Tulia.
Unajua huyu daktari huwa ananizoea. That's the reason why nataka niongee.
Wewe tulia.
Utaongea na yeye, ngoja Mama Alice kwanza amalize kuongea na yeye basi.
Tulia.
Mama Alice unajua ametuleta hapa na hata sijui ametuletea nini. Maana nilisema ya kwamba hii maneno inafaa tuongee kwa nyumba.
Wewe tulia.
Sasa wewe
Umeongea saa ngapi?
Ama tulisema namna gani?
unaongea mingi, unaongea mingi nini?
Tulisema hivi.
Si unyamaze.
Mbona ameitia daktari nini?
Uache tu kwanza tuongee na daktari.
Nashangaa.
Haya.
Haya, daktari,
Yes.
Na Mama Alice, mbona hukuniambia
nimekuita
Tulia.
kwamba unaita daktari?
We si utulie.
Hakunitengeneza psychologically. Unajua mimi ni mwanaume na hii ni boma yangu. Hakunitengeneza psychologically.
Mzae unakuanga sawa
Anaita daktari pap.
Anaharibu tu maneno.
kweli? Eti hapa ni boma yako tena.
Anaonekana hako sawa leo. Hayuko sawa leo. Ako kuna kashida.
Kwani siku ni boma yako?
Ako na kashida. Ako na kashida.
Msafiree, ni boma yako?
Ako na kashida.
Ni boma yangu.
Ako na kashida.
How can
Mama na yeye hizi solve vitu za
Wewe
he call
nyumba.
nyamaza, tulia.
daktari kwa boma yangu akiswali?
Tulia.
Kwa maisha yetu hata.
Haya.
Yenyewe
Tulia.
Huyu hawezi hata kuniroga.
We tulia.
Eh?
Mzae tulia.
Kijana yangu ndio niite kweli, naona umepitia mengi kwa sababu mbona umepitia mengi sana sana sana, lakini lazima tupate suluhisho.
Sana.
Ndio.
Lazima na mimi mambo ikuwa ngumu na kuita. So ongea na Mama Alice.
Haya, daktari, mimi nimekuja kwako ni kwa sababu najua wewe unaweza fanya kazi nzuri.
Yes.
Nimekuwa huyu mzee wangu amekuwa mtu wa kutoa pesa kwa akaunti yangu, na mimi ndio ninafanya kazi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Anaanza kupeana kwa wasichana badala ya tufanye kazi ile tulikuwa tumetarajia kufanya. Tulikuwa tumetarajia kumaliza nyumba.
Si kwa wasichana kwanza alipatia msichana wako.
Na wewe?
Tulia wewe. Nyinyi tulia. Simu tulia.
Tulikuwa tumesema tunamaliza nyumba, lakini alienda aka withdraw pesa yote akapea msichana 500K.
Unasema
Daktari, unajua vizuri ya kwamba pesa ya mwanamke ni ya mwanaume.
wakati wako ukifika kuongea,
Unajua vizuri sana.
Tulia.
wakati wako kuongea ikifika nitakwambia.
Na unafaa umwambie huyu mwanamke ya kwamba pesa yake nikitumia, pesa yake nikitumia
We, mzae. Mzae si utulie. Utaongea na yeye.
Wewe nyamaza kwanza. Wakati wako ukifika utapewa nini?
wakati gani?
Tulia.
Utapewa nafasi yako ya kuongea.
Aya mzae.
Sasa daktari, hiyo 500,000 ilipewa msichana ili ati ajipambe nayo. Ati kwa sababu mzee amempenda.
Oh, anataka ndogo ndogo.
Anataka ndogo ndogo. Sasa naye ndogo ndogo akagawia Alice.
Okay.
Na Alice na baba yake wako na uhusiano. Sasa unaona kama hiyo
Hakuna kitu kama wewe mama ni pesa yako unataka kama nikukuja
Hakuna kitu kama hiyo.
ni vizuri? Daktari, unaona kama hiyo ni vizuri?
kunianika hapa kwa daktari.
Hiyo si vizuri hata kidogo.
Hakuna kitu kama hiyo. Liar.
Sasa ninataka unitishie pesa yangu mimi nijipange mwenyewe kwa sababu inaonekana
Liar. Nani anapanga pesa nini?
Nishapata story yako, nishapata story.
Tulia.
Mambo ya kujenga nyumba nani
Tulia.
Sawa.
Tulia utauliza maswali ubonge.
anapanga?
Sawa, mzee wangu.
Mimi eh?
Mzee wangu, habari ya sai?
Mbaya.
Naona hata nimefika hata kunisalamia peke yake hujanisalamia mzee wangu.
Sioni. Ah, habari ni mbaya.
Kumaanisha
Mbona unaweza kuitwa kwa boma ya mzee mwenzako bila kunijulisha ya kwamba unakuja kufanya nini sasa?
nimekuja kwa sababu nimekuja kusuluhisha mambo.
Kusuluhisha.
Kwa sababu mahali niko.
Yaani unasuluhisha nini mambo ya boma yangu bila mimi kukuita.
Na wewe ndio kichwa hapo.
Umeitwa na mimi ndio kichwa hapa, unaitwa na mwanamke.
Haya, tulia basi. Sawa, sawa. Ngoja akujibu.
Ndio maana nimekuja na ndio maana niko hapa, hata ndio maana hata nimekusalamia kwanza, ndio at least tuunde uhusiano tukaweze kujua vile tunasuluhisha mambo. Sawa sawa. Alafu unatuangusha kwa watu wenye tuko kwa umri kama hii. Kuanza kutembea na wasichana wadogo wadogo, hiyo unatuangusha sana.
Na hiyo ni tabia mbaya sana daktari.
Hiyo ni tabia mbaya na nimeona mpaka darubini inaonyesha ni kwamba
Yaani wewe unataka
Tulia, tulia, tulia.
una
kunichuzia what to do with my life.
Yes, yes, tulia.
hiyo ni mbaya sana. Hiyo si picha mzuri. Hiyo hata inafaa tupige tumuadhibu kidogo mzee. Ni vile tu ni rika yangu. Hiyo labda ndaenda niongee naye niongeleshe.
Uadhibu nani? Juu ya pesa yako ama pesa yangu?
Naweza kwa hiyo tabia ambayo unafanya si mzuri.
Tabia gani?
Unajua naona mpaka na msichana wake.
Kwa sababu nimeona mpaka unatembea mpaka na msichana, si vizuri.
Msichana nimefanyia nayo nini?
Msichana wako.
Hapana, mimi tu niko close daktari na baba yangu. Kwanza nimerealize hata si baba yangu.
Daktari wewe unaropoka.
Daktari ni Gadhokia.
Kuna mengi nimeona.
Gadhokia kabisa.
Nakutusi ule.
Nikiamua kusema hapa hata mnaweza toka mbio nyi wote hapa, lakini wacha nifanye chenye kimenileta. Sawa sawa. Sitaki kwenda mambo mengi. So nimeona kwamba mzee ndiye ako na makosa, amechukua pesa ya mama bila ruhusa.
Yeye ndio ako na makosa, hata sijui nafanya nini hapa mimi.
Na
Wewe tutulie pia wewe uko na makosa.
Nilifanya.
hiyo ndio imenileta hapa hivi. Unajua mimi nafanya kitu ameniitia. Siwezi kuja hapa nikaanza kufanya kitu yenye sijawajaniitia. Sawa sawa. So mzee wangu, wewe ni kama mzee, naomba tu kwa hiyo heshima ambayo uko nayo kwangu kama mzee wako, kama mzee mwenzako. Naomba tu jitayarishe, tuseme hiyo pesa zinarudi lini, kwa sababu namuona pesa iko.
Nisikize mzee mwenzangu, vile umeniuliza, wacha nikwambie. Mwanamke vile nilifundishwa na babangu hafai kukuwa na pesa zaidi ya 2,000. Hafai. Hiyo ni makosa kubwa sana.
Wewe unatingisha kichwa hapo.
Inafanya
Kwani wewe ukienda kwako hautapewa pesa?
Unless ni mtoto wake.
Wewe ndio ninauliza wewe ukiolewa utaenda kusema ati wewe ukikaa na 2,000 hizo zingine unapea mzee?
Si hizo ni rules za familia yenyu. Mimi kwenye ndaolewa ni rules zingine.
Oh, na unatingisha kichwa nini ati mzee aninyang'anye pesa yote?
Hapana, lakini kama ni daughter anaweza patiwa kae nazo zitakuwa safe.
Msichana.
Nisikize, mimi ndio bado naongea. Wachana na msichana mtoto wangu.
Hebu simama hivi basi vizuri uonekane ukiongea.
Msichana nataka nikuone.
Tunataka ule pia aonekane vizuri na hiyo jeuli yake.
Msichana tafadhali nakuomba.
Nisikize.
Mimi ni pesa tu nashangaa.
Msichana.
Nisikize baba. Si mimi ndio nilikuwa naongea.
Sawa sawa.
Mwanamke hafai kukua na pesa kwa akaunti yake zaidi ya 2,000.
Wewe sasa ni sawa, tumesikia, tumesikia.
Number two, mwanamke wangu nilipewa anisaidie kufanya kazi zangu kwa kufanya kazi yake.
Sio kurandaranda.
Hizo kazi zake anafanya ni mimi ndio ninafanya.
Unajua sasa kitu kwamba mimi sijui kugombana mtoto.
Number 3, nikichukua pesa ya mke wangu nitumie kwa biashara zangu, hakuna shida.
Biashara za wanawake.
Haya, tulia basi.
Sasa sawa, wacha
Biashara za wanawake. Biashara ni wanawake.
Ngoja sasa daktari aongee.
Kwani hebu muulize huyo mwanamke amefanya majukumu yake.
Za mwanamke sio wanawake.
Haya, tulia, tulia basi.
mawili kwa mzee wangu.
Mzae, sikia venye unaambiwa wewe.
Kuna kitu ya kwanza, huyu mzee ndiye anaharibu boma.
Anaambiwa nini tena?
Mzee wangu, kwa mambo ambayo unafanya saa hii, hii boma yako itakuja kusambaratika na utaitamani iulete pamoja na utaiona tena.
Naharibu ama natengeneza? Kusambaratisha nini? Wewe ndio unasambaratisha.
Sawa sawa. Mtoto wangu, huyu ni kama baba yako. Sawa sawa.
Unasikia Alice?
Heshimu yeye na usifuate kile kitu ambaye anafanya, kwa sababu mambo ambayo atakuachia yataenda kuharibu generation na generation ya familia yako. Utaitamani kupata kunyosha na haitawezekana. So kitu ambayo unafanya saizi, fikiria mara mbili kabla hujafanya jambo. Sawa sawa.
Tena inafanya nini?
Sawa sawa. Alafu jambo ya mwisho ambayo nilikuwa nataka chini imeniletea hapa, nilikuwa naomba tu kwa unyenyekevu, kwa sababu hiyo pesa nimeona haiko. Wakati anga yangu inanionyesha na darubini ni kwamba pesa iko. So kwa unyenyekevu tu nilikuwa naomba Alice na mzee hapa
Na Mary.
Tafadhali hizo pesa zirudi, tumrudishie mama kwa sababu nimeona ni mama mwenye ana heshima zake.
Pesa zirudishi.
Wewe daktari
Sawa sawa.
Pesa sirudishi.
utakangi hata mtu akuwe na kitu. Hakuna kitu mtu ataikuwa nayo.
Daktari wewe unapenda kuchoma sana.
Daktari kila siku unanionea sana wewe.
Pesa sirudishi.
Mara ngapi? Sasa mimi
Pesa zangu zirudi.
Mimi kwanza ni wa familia, narudisha
sifai kukua
Pesa zangu zirudi.
nini?
Baby, usirudishe pesa.
Hiyo si vizuri.
Na wewe usirudishe pesa.
Daktari wewe ni enemy of progress.
Mimi hata sina pesa enough.
Mimi ndio ninafaa kama ningechukua pesa ya mwanamke fulani ningerudisha.
Sifai kupewa pesa.
Na nirudishe pesa ya mke wangu.
Lakini kwa nini uchukue kwa account na ili hali tu kusema ati ni ya kupeana kwa wasichana?
Huyu
Kwa wasichana
Ulizayo.
sio msichana, huyu si ni mfanyikazi.
wagani? Mimi ni wa
Si
Mfanyakazi wa nini?
familia.
anafanya kazi kwa hizi boma ya mambo ya ujenzi.
Nani? Anafanya kazi gani?
Tulia mzae.
Eh?
Unajua mzee ananipea
Anafanya kazi ya ujenzi.
Tulia, tulia, tulia mzae, tulia.
mzee ananipea wakati mgumu kusolve hii kesi. Na hata ndio nimeona ndiye anaharibu mambo hapa hivi.
Nini?
So mambo yake nataka kudeal naye kando, yeye peke yake.
Sasa hivi unataka kudili naye kwanza, unataka atoke hapa ama?
Nataka nitadili na yeye kama mzee. Unajua siwezi deal na yeye kama mtu wa kawaida kwa sababu ni rika yangu.
Wewe daktari usifanye babangu ajikune vile ulimfanyia.
Jua hata nikimpea punishment hapa, naweza mpea punishment hata atoe longi hapa na unajua itakuwa vizuri.
Ati atoe longi. Daktari surely.
Kwa sababu so ndio nisimfanyie vitu baya na anaona ananikera zaidi.
We.
Mama, tafadhali naomba uambie mzee wako mkomandi atoke hapa kwa saa hii. Nataka nidili nao kwanza.
Wewe toka. Toka uende zako.
Nimewaacha.
Toka, toka, toka.
Kwendeni. Na pesa sirudishi.
Pesa unarudisha.
Sirudishi.
Unarudisha pesa.
Warudishe pesa na Mary.
Na pia wewe.
Mimi sina pesa, pesa ni ya familia.
Uzuri sisi unajua daktari anafanyanga kazi na yule mtu ako na kitu. Si ndio? Si Mary ndiye ako na pesa na huyu ndiye ako na pesa.
Ndio.
Mary ndo ako na pesa. Mimi
Sasa
Hata uko nayo.
we reverse venye ulinitumia.
unajua sikiza,
Haiwezi rivasika.
Inaweza.
sikiza.
Wapigie huko kwenye walituma.
Sikiza. Si umeona mama alisema amepewa command akatoa baba yako hapa. So pia nyinyi hata nyinyi unajua hakuna mahali mnaweza enda.
Wewe daktari,
So mtulie tu hapa.
Huyu daktari kwanza ni mtu mchochezi sana wa kuchomea watu.
utakiangi watu. Utakiangi watu. Sasa mimi sifai
Huwezi chukua,
Wewe, nyinyi ni wasichana wadogo, heshimini daktari.
kupewa. Hapana, hatutaki.
mnachukua vitu za haramu. So
Kwanza mimi hanitaki.
Kwa nini unachukua pesa ya haramu?
Sifai, mimi sikupewa pesa ya haramu. Sasa mtu
hiyo
Unajuaje?
akiniambia nijimaintain ni shida.
Na pia daktari
500,000 ni hiyo pesa ni ya nani?
Na kwani mimi nilijua ni yake?
anafaa kuona mimi ni wa familia.
Mimi sikujua ni yake.
Mimi hata sifai kuwa
Rudisha kwa
Sasa
kwa hii nyumba.
uzuri.
narudisha aje?
Juu si yako, rudisha.
Rudisha kwa uzuri.
Hapana, wewe daktari wewe si mtu mzuri.
Rudisha.
Mary ndo anafaa kurudisha pesa, mimi ni wa familia.
Wewe pia wewe wacha kuongea.
Hata wewe.
Mimi nirudishe nini na mimi ni wa familia? Mimi am the part of the family.
Daktari ongea na hao watu.
Sawa sawa Mary. Umebakisha pesa ngapi tafadhali?
Mary, uko na pesa ngapi?
Mninyang'anye zote.
Nakuuliza mara ya mwisho, uko na pesa ngapi tafadhali? Nataka kusolve kesi haraka na mara.
Lakini wewe mbona wewe unakuanga hivyo?
Nasema jibu direct.
Hapana, mbona unakuanga hivyo?
Jibu swali ile unaulizwa.
Kabla nijibu hiyo swali, mbona unakuanga hivyo?
Jibu. Jibu swali, jibu swali.
Sifai sasa ulisema si mimi niko na shida sijui ya kupata bwana. Sasa saizi nimepata mtu mwenye at least anani maintain. Tena imekuwa wewe nyamaza wewe.
Wewe achana na baba yangu, nani anakumaintain? Baba yangu ndo akukumaintain. Wewe ndio utafute mwanaume mwingine.
Wewe daktari, kwa nini unanioneanga hivi? Mbona unanioneanga hivi?
Wewe kwanza hata unafaa utoe Mary na nini huko kwa
Si eti anakuonea, wewe ndio ujiweke vizuri.
Ananionea. Kwani mimi sijieki vizuri na mimi nilipewa tu. Kwani niliibia mtu?
Umeuliza swali, rudisha swali.
Rudisha juu si yako.
Uko na pesa ngapi
Alafu Alice, Alice, Alice,
Eh?
unirudishie?
Alice.
Yes.
Unakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na wewe, nilikuwa nimekuambia unitafute, kuna mambo nilifanya ninyorosha, si ndio? Sasa badala ya kunyorosha ukaenda karibu zaidi. Wewe utasaidia.
Kuharibu aje? Mimi nimeharibu wapi? Mimi nilikuwa nafanyiwa training daktari. Kwa sababu mama yangu kazi yake ni kurandaranda.
Uliharibu.
Ni makosa gani nilifanya hapo?
Hiyo mambo ambayo unaongea mbele ya mama yako unaona ni maneno mazuri.
Kukosa heshima. Ananikosea heshima.
Mama yangu siku hizi amekuwa na chuki mingi sana na mimi.
Hawa watoto wa siku hizi hawa, lakini nafaa wapate discipline kidogo.
But hebu tuulize labda Mary
Lakini daktari surely
So mara ya mwisho
umemwendea.
hapana, mmemwendea tena wewe ndio ulinipatia hata hiyo opportunity.
tafadhali.
Wewe ndio umemwendea.
Wewe si ndio umefanya nikule vizuri.
Opportunity gani? Mimi nilikuwa nakwambia ukuje ukule.
Tafadhali, sijakuja wewe tafadhali.
Tulia, tulia.
Sikuwa nakwambia ukule kila kitu.
Tafadhali. Ukiongea unaniface na ukiongea unaniongelea juu kwa swali ambayo nimekuuliza. Nakuuliza hii pesa ngapi imebaki? Mama apeane namba yake, kuna namba ya mama umpatie, umweke kwa simu, mimi niende.
Mimi nishatumia 10K already.
Tulia, tulia.
Nani Mary, umesema umebakisha pesa ngapi? Umtumie mama, mimi niende tusalimiane, mimi niende zangu. Tafadhali sijakuja hapa.
450.
Kila mahali nikienda si lazima ati niende nifanye niende nipanish mtu. Unaona? Kila mahali nikienda si lazima nipanish mtu. Hapa tumekuja kusolve. Sawa sawa. Na mkizidi sasa ndio unajua mkifika mahali na ukinikera sana sana kama wewe ni mtoto ukinikera, hiyo ndio sasa hiyo ni vibaya.
Wewe daktari acha kunionea wewe.
Unajua kama huyu umemwadhibu mara mingi ni kama asikiangi.
Hapana, si kukosa kusikia. Hii mimi sikuiba. Sikuiba, nilipewa.
So umesema ulikuwa na 400,000.
Na mimi
400 ulitumia huyo ngapi?
Alikuwa na 500, akatumia ule 100,
500 nikatumia huyu 100.
100.
akabaki na 400.
400. 400 umebaki na ngapi?
350.
350.
Hiyo ingine ni ukweli daktari, ukweli unaona hiyo story?
Hapana.
Eh?
Anadanganya. Anadanganya.
So mama
We Unajua nimeona paka namba. Ako na 385,000. Ametumia 15,000 peke yake.
Ni ukweli?
Wewe unajuanga aje?
Daktari ya huyo ndio mingi, arudishe hiyo yangu ni kadogo.
Ah, kadogo aje, tunarudisha wote.
Hapana, yako ndio mingi.
Kama urudishi sirudishi.
Wewe ndio umeiba, mimi nimepewa, mimi ni wa familia.
Pia mimi nilipewa.
Aya, Mama Alice, unajua wewe ndio unafaa uongee na daktari hao ujue
Ako na sawa.
Daktari.
unajua kenye wanafanyiwa.
Daktari, mimi nataka pesa yangu yote.
Sawa, huyu ako na 385. So mara ya mwisho Mary, naomba umupatie namba.
385. Haya, lete nikupatie namba yangu.
Hapana.
Umupatie namba aweke.
Haya, kama hutaki nikupea namba, daktari lazima atakuadhibu.
Hapana, kwani mimi sitaipata kitu mzuri? Kwani mimi sitawahi pata kitu mzuri?
Utarudisha ama urudishi?
Unarudisha.
Sirudishi.
Haya.
Haya, sawa.
Huyu daktari Alice.
Alice.
Yes.
Alice ameniangusha sana.
Kwa nini daktari mimi nilikuangusha wapi?
Mara mwisho nilikuwa nataka nitengeneze huyu msichana. Hata hii mambo ya kuzaa aanze kuwa na mtoto yake. Akuwe na ndoa, akuwe na ndoa.
Kwani hiyo deal imeisha haijaisha?
Haya mambo iko mzuri. Sasa hizi ameanza kufuatana na baba yake. Hiyo ni vibaya sana.
Mi baba yangu aliniambia nimwekeange food nikismile na mimi nikamwekea. Kwani ni makosa gani hapo nilifanya?
So Alice, hiyo mambo yenye nilikuwa nimeongelea hiyo itaisha hivyo. Kama hiyo ndio maisha umechagua ni sawa. Sawa sawa.
Mimi hakuna maisha nimechagua.
Siwezi kuforce mtu kukuwa mzuri wala kubadilika.
Lazima unisaidie nipate ndoa daktari.
Sawa sawa. So kabla ya hapo naomba tu hiyo pesa ambayo imebaki, uko na namba ya mama, mtumie mimi niende.
Hatujamalizana. Daktari, lakini si mimi ni wa familia, narudishaje pesa? Mimi nishatumia 10K kununua credit, imebaki nini? I think ni 85 hapo. Siko sure.
So mtoto yangu, mimi nimemaliza yangu we.
Daktari, unaona kama ni ukweli hiyo anasema?
Daktari, unaona ni ukweli hiyo mbaya?
Ni ukweli hiyo anasema Alice ati ametumia nini 15,000. Kama si ukweli anitumie ile ako nayo.
Mam, nimebakisha 10K.
Ametumia shilingi 5,000 peke yake.
Ametumia shilingi ngapi sikia?
Ametumia shilingi 5,000 peke yake.
So ako 95,000.
Ako na 95,000.
Daktari, na wewe lazima uchome kila mahali. Si ni ya familia affair.
Yeye anaona anasema ukweli.
Kama hamtaki kuadhibiwa na daktari, mnirudishie pesa zangu. Mkinirudishia pesa,
Mam, Mary akurudishie, mimi tunaweza ongea.
Wewe pia rudisha.
hakuna mtu anaongea.
Wewe achana
Mimi sitaki mambo ya
Mimi
kuingilia mambo ya familia.
kuongea.
nilipewa.
We, kwanza
Wewe ni wa nje kwanza, wewe ndio mwizi.
Hata mimi nilikuwa niko familia.
umenikosea heshima sana.
Aje sasa mam.
Ati aje? Na unaniuliza aje?
Mam, utanilose.
Na wewe unaenda kuniingilia mpaka kwa ndoa yangu.
I'm the only daughter you have. Hauwezi pata mtoto mwingine.
Unaenda kuniharibia ndoa mpaka nafukuzwa.
He? Mimi
Wewe.
Mama usiongee mengi.
nikakuharibia ndoa aje?
Usiongee mengi kwa sababu unajua ukiongea na mjinga, ukigombana na mjinga hata
Haya, nimenyamaza daktari.
Wewe daktari, acha kuniita mjinga, mimi ni mwerevu.
utakuwa mjinga. Sasa huyu ni mtoto, ukigombana wewe pia utakuwa mtoto.
Ni sawa. Ni sawa, nimekubali daktari.
Yeye tu ni mtu wa kumwambia jambo asiposikiza unafanya jambo sawa sawa.
Ni sawa.
Na hata ndio maana mimi siwezi gombana na watoto.
Ni kweli.
Na ndio maana hata nimetoa mzee hapa kwa sababu mambo yangu na mzee ni tofauti.
Daktari, wewe pigie huyo mzee arudishe pesa na Mary.
Unajua hata mzee tukigombana
Ah?
Nyinyi ndio mliiba pesa.
iko na sense kidogo.
Mimi sikuiba, mimi nilipewa.
Mliiba pesa mkapata.
Wewe una mtu mwenye anakupatia.
Tulieni, tulieni, simutulie.
Mimi siko kugombana na watoto. Naomba tu mnipe heshima. Na mpe mama yenu heshima. Mrudishie pesa kwa sababu si kupenda kwenu. Ni mzee mwenyewe aliwapatia hiyo pesa, si ndio? Sawa.
Sasa nani mbona tunalaumiwa hapa? Mbona nalaumiwa?
Sasa hiyo lawama ni wakati unakatalia hiyo pesa.
Huyu ndo anafaa alaumiwa huyu mzee.
Sawa sawa. So mimi naomba tu kwa unyenyekevu mrudishe hizo hela kwa sababu hata ukiwa na itakusaidia. Rudishia mama pesa.
Itasaidia aje?
Baada ya hapo nitawasaidia, njia zitafunguka. Sawa sawa.
Mimi hiyo yangu iko safe. Mam, naweza enda fanya shopping nayo.
Aya, utarudisha ama urudishi? Utarudisha?
Ndafikiria.
Sema saa hizi, utarudisha ama urudishi?
Mimi sirudishi.
Utarudisha ama urudishi?
Aje sasa?
Aya, sasa watafanyiwa nini?
Haya, sasa daktari, wewe fanya kazi yako.
Si ndio?
Hawa ni watoto na mimi ninawapenda, lakini ufanye kazi yako, wanirudishe pesa
Hapana, daktari
Si umeadhibiwa mara mingi usikiangi?
yangu.
lakini surely sitaipata kitu.
So no. Utarudisha pesa ama urudishi?
Ah, mimi sirudishi, lakini si fair.
Na hiyo pesa hiyo pesa umepewa si halali. Hiyo pesa yangu umepewa si halali.
Lakini mimi sikuiba, nilitumiwa.
Huyo aliiba, mimi
Huku
Sikuiba.
nilipewa.
lakini ninasema mimi pesa ni yangu.
Ah, tufanye badala ya daktari aingililie, hapana.
Haya, daktari.
Tufanye deal.
Deal gani hiyo?
Deal ni nini?
Tugawane.
Hapana, hakuna pesa yangu tugawane na nimefanyia kazi. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna deal, hata mimi nakubali hakuna kitu kama hiyo.
Hata
Haya, sasa
Wewe arudishe.
yako hakuna deal.
wamekataa daktari, so
Daktari fanya kazi yako.
si ndio? Hivyo.
Asante.
Haya.
Haya.